Tunaelekea kumaliza mwezi wa 8 tangu tumekuwa jimbo la Bagamoyo. Na ndio maana tunapomaliza mwaka tunasema asante Mungu kama wanajimbo la Bagamoyo. Na wakati huo huo tukiwa tunamshukuru Mungu, ndipo tunapo onyesha uhusiano na kuimarisha zaidi uhusiano huu na Mungu wetu. Mbona ni jambo jema. Katika safari yetu tena tunaangalia mbele katika mwaka huu, tarehe 29 Oktoba tulipata janga kubwa. Tarehe 29 Oktoba wengi waliuawa, wengi walipoteza maisha siku hiyo. 29, 30, 31 mpaka tarehe 1 tukawa kwenye lockdown. Na tukiwa katika lockdown tunakumbuka wakati wa COVID-19 hatukuwa kwenye lockdown, tulikuwa tunaendelea na shughuli zetu. Ndio mara ya kwanza kusema lockdown iko hivi. Kizubao ukikaa ndani unaweza kukutana na mwenzako akasema hivi huyu ni nani? Ni binadamu au ni nani? Unashangaa kwa sababu ya lockdown. Si kawaida katika taifa letu kuingia kwenye swala kama hilo. Kila mmoja alishangaa, kila mmoja alidua, na tukajua kabisa tumemkosea Mungu. Tumekuwa mbali naye, hatujamuomba, tumezidisha kiburi, hatusikilizani, hatutaki kuongozana, hatutaki kushauriana. Tukakumbuka ushauri wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tukakumbuka nyimbo zile alizotufundisha wakati ule. Kulikuwa na kitabu fulani naangalia, asema sisi tumekwisha uwasha mwenge, tumekwisha uwasha mwenge. Tukikumbuka vile tunalia kabisa. Yametoka wapi haya ya tarehe 29? Tumepoteza mwelekeo. Na katika kupoteza mwelekeo ndio maana tunanyanyasana na ndio maana tunauana kama wanyama. Ilikuwa shida katika mwaka huu tunaomaliza. Na ndio maana tunapotathmini lazima tena tuseme Mungu utuangalie kwa namna pekee. Haya si ya kibinadamu. Tukiangalia ubinadamu wetu Mungu, hatuna nguvu yoyote sisi. Leo naweza nikafanya 1 2 3, nikakuua, nikakufanya nini, nikafanya hivi nini na nini, lakini kesho mimi nakufa. Hakuna atakaye ambaye hatakufa. Tena naweza nikafa kifo kibaya sana. Sasa Mungu anatuangalia. Mungu anaangalia mawazo yetu, nia zetu. Anafahamu kila kitu. Tunavyokaa, tunavyosimama, tunavyotembea. Hilo lilikuwa janga. Hilo lilitutoa machozi katika mwaka unaopita. Na hilo kila mara nasema Mungu tunaomba uwe nasi. Ndio maana tunapoliangalia somo la kwanza bado linatukumbusha Solomon anaomba pamoja na kusema asante Mungu kwa kutupa amani. Pengine sisi tulikosea kwamba tumepewa amani, tumesahau kwamba vile vile sasa kila kitu hakipo sehemu yake. Kusema kila kitu kiko sehemu yake, maana yake haki zinatendeka, heshima kwa mtu, kusikilizwa mtu, uhuru wa maoni, kuweza kuongea katika hilo, kusaidiana, vile vile kushauriana, kusikiliza ushauri ili tusonge mbele. Pengine Mungu tulisema toka Mungu kwa kiburi chetu na majivuno tulio nayo, na ndio maana yakatupata haya. Na ndio maana Solomoni anaomba Mungu ukae na taifa letu, usituache, ufanye kama ulivyofanya toka mwanzo. Ufanye kama tulivyokuwa, tuweze kuendelea kuwa na amani na tuweze kuishi kama ndugu, tuweze kusaidiana.
Kila mwenye wadhifa atende inavyotakiwa, si kwa sababu ana wadhifa fulani, na atambue kwamba kuna dhambi ya jamii mbaya ambayo tunaitenda, pengine hata sisi wakati fulani hatuiungami, ambao kila mtu lazima ajiulize kila wakati, mimi ninachangia chochote kutesa watu? Au mimi ni hakimu? Au mimi ni muuguzi? Au mimi ni askari? Au mimi ni nani? Ninachangia kutesa watu? Kama nachangia kutesa watu, nikaungame dhambi. Hiyo ni dhambi, ndio dhambi ya jamii.